Baada ya kuripotiwa kuwepo kwa homa ya nguruwe katika manispaa ya Songea ambayo imesababisha vifo vya nguruwe wengi katika manispaa hiyo, sasa wataalamu wa mifugo manispaa ya Songea wamefanya zoezi la kupitia mabanda ya kufugia nguruwe na kupuliza dawa ambayo itaua vijidudu vinavyosababisha homa ya nguruwe ambayo ipo katika manispaa hiyo. Kumekuwa na taarifa ya vifo vingi vya nguruwe katika manispaa ya Songea, vifo ambavyo vimesababisha hasara kubwa kwa wafugaji wa nguruwe wa manispaa hiyo. Na kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe, sasa serikali ya manispaa ya Songea imeamua kupitia mabanda ya nguruwe na kupuliza dawa ambayo itaua vijidudu ambavyo vinasababisha homa hiyo katika manispaa ya Songea.
Tumefanya zoezi hili kwa sababu katika manispaa yetu kuna ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kwa hiyo manispaa kwa kushirikiana na wadau tumepata dawa ya kuweza kutibu au kusafisha mazizi, na tumeanza na yale mazizi ambayo tayari yalikuwa na nguruwe kabla ya ugonjwa, na nguruwe waliweza kufa kutokana na ugonjwa. Kwa hiyo sisi tunapita kuyasafisha ili yawe salama na wafugaji wetu waweze kurudia tena kwenye biashara yao ya ufugaji wa nguruwe.
Kwenye hili zizi tulikuta kuna nguruwe 16, lakini wote walikuwa wagonjwa. Na tulivyorudi siku ya tatu tukakuta nguruwe wamekufa, amebaki mmoja, na tulivyopasua tukakuta wana dalili zote za homa ya nguruwe, na wengine walikuwa na mimba, wamekufa vifaranga. Kwa hiyo zizi zima limeisha nguruwe wote.
Vifo vya nguruwe katika manispaa ya Songea vimesababisha hasara kubwa na maumivu kwa wafugaji wa nguruwe katika manispaa hiyo, ambapo wafugaji hao wamesema wamepoteza nguruwe wote ambao walikuwepo kwenye mabanda, hivyo wameishukuru serikali kwa kupuliza dawa katika mabanda yao.
Nilikuwa na nguruwe 14, wote wamekufa. Nimeumia sana. Hizo siku zote nilikuwa nakaa tu ndani. Nakaa ndani naumia, maana ndio ilikuwa ada za watoto.
Tulikuwa na nguruwe 25 waliokufa 13, waliobaki sijui 13 na wenyewe. Yaani hao nguruwe tukashangaa tu wanaishiwa nguvu. Ukiamka asubuhi nguruwe hata kuamka hawezi. Siku zinavyozidi kwenda nguruwe unamuona tu anachoka anachoka, siku ya tatu nguruwe tunamzika. Kwa hiyo tumezika nguruwe wakubwa ni wengi, wengine ametupatupa mapolini huko amewafukia, ila wanaishiwa tu nguvu.
Kuna nguruwe alikuwa na mimba, alianza tu kutokula, nikamtoa wakaenda kumchinja. Baadaye akaja tena mwingine ambaye alikuwa naye, yani walikuwa nguruwe watatu kwenye zizi moja, wote wale wamekuwa na hali ile ile. Yani anaweza kukaa siku tatu tangu nilivyomtoa yule mwingine, anakuja mwingine na yeye anaanza kuacha kula, namtoa hivyo hivyo. Kwa wameenda hivyo, yani mazizi yote hayo mawili yameisha.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Songea.